Let's just say we're very hard to kill. You've got questions, kid. You want answers?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja kwenye kuvunjavunja ulimwengu mmoja wa kibabe wa movies za Oldguard. Na kama tunavyofahamu sasa, movie ya pili ya Oldguard imetoka mwaka huu, mwaka 2025, ila movie ya kwanza sasa ilitoka mnamo mwaka 2020. Na leo sasa nitaingia moja kwa moja katika kuvunjavunja movie ya kwanza ambayo ilitoka mnamo mwaka 2020. Na kama jina linavyosema sasa Oldguard, kuna kitu kimoja kwamba movie yetu ilikuwa na deal na kikundi hichi cha watu wasiokufa ambao kwa lugha mashinzini tunawaita Immortals, na walikuwa wakijiita Old Guard. Na hii movie yetu sasa ndani kuna vitu vingi sana ni vya kuzungumzia, na vile vile pia yani nitajaribu kugusia vitu fulani vya dini pamoja na vitu vya geopolitics. Kwa hiyo in short, yani jaribu kuwa open minded. Na vile vile pia movie yetu nitajaribu kuielezea kwa kuangalia timeline, yani kuanzia miaka 5000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi miaka yetu ya sasa hii aka miaka 2020 na kitu. Na je, hii movie yetu ya Oldguard ya kwanza kabisa ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na kabla tujaingia moja kwa moja katika movie yetu, issue moja muhimu sana kuifahamu ni kwamba movie yetu hii ni fiction ambayo imeandikwa sasa katika matukio fulani vya kihistoria ambayo yametokea kweli. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ni muhimu sasa kutofautisha ukweli pamoja na fiction. Umeona mpaka hapo? Na ili kuelewa movie yetu tutaingia moja kwa moja takriban miaka 5000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na hapa tunakutana sasa na dada mmoja shujaa alikuwa akiitwa Andromach, na alikuwa akitoka sasa katika ukanda mmoja ndani ya dunia tunaita Scythia. Na kwa washikaji ambao wanapenda historia pamoja na jiografia ni kwamba ukanda wa Scythia kwa sasa unakaliwa na nchi mbalimbali kama Kazakhstan, Mongolia, China, Urusi, Ukraine na nchi mbalimbali yani. Na ushujaa wetu anaitwa Andromach sasa mnamo mwaka 4800 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo sasa kwa bahati mbaya anafariki dunia katika uwanja wa vita. Ila kwa bahati nzuri sasa anaweza kufufuka yani. Kwa in short, hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Andromach kugundua kwamba yeye alikuwa ni immortal. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa yani kwa bahati mbaya mama yake mzazi umeona katika vita alifariki dunia. Na kutokana na hilo sasa Andromach akaanza kuishi na dada zake. Umeona mpaka hapo? Na kadri miaka inavyozidi kwenda sasa dada zake wakafariki dunia na yeye akaendelea kuishi. Na inasemekana sasa ikafikia hatua sasa watu wake wakahisi kama yeye alikuwa ni Mungu na wakaanza kumwabudu. Umeona mpaka hapo? Kwa akatoka kuishi kama binadamu wa kawaida na kuwa Mungu. Na kutokana na hilo sasa kitu yani kilimfanya Andromach ajisi yeye ni mpweke, na kutokana na hilo akaamua kusafiri na kuiacha ardhi yake na kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, na vile vile pia alijifunza lugha mbalimbali. Kwa in short, katika movie yetu Andromach alikuwa akizungumza lugha mbalimbali, Kirusi, Kichina, na lugha mbalimbali nyingi sana ambazo unazifahamu wewe katika uso wa dunia. Na baada ya miaka 2000 ya upweke, taratibu sasa Andromach akaanza kupata ndoto fulani hivi za mwanamke fulani ambaye hamfahamu. Umeona mpaka hapo? Na bila shaka sasa mwanamke alikuwa ni mwanamke mwingine sasa ambaye alikuwa pia ni immortal katika movie yetu, alikuwa akiitwa Queen. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu ni kitu moja muhimu sana katika mythology ndani ya Oldguard ni kwamba sasa immortal kama immortal anapoanza kuota ndoto umeona za mtu fulani, basi huyu mtu sasa ambaye anamuota ndoto yake bila shaka atakuwa ni immortal anayemfuata. Umeona mpaka hapo? Kwa in short sasa kabla immortal hawajakutana lazima sasa waanze kuota ndoto za pamoja. Umeona mpaka hapo? Na hizi ndoto za Andromach ziliendelea kutokea kwa takriban miaka 100, na kwa bahati nzuri sasa baada ya miaka 100 ndo anafanikiwa kukutana na Queen. Na Queen bila shaka yani alikuwa na muonekano fulani hivyo wa Kichina, kwa maybe atakuwa ametoka China, Mongolia, Kazakhstan, Vietnam, hatujui hadi sasa. Na hawa marafiki wawili sasa Andromach pamoja na Queen waliishi kwa pamoja kwa muda mrefu kinoma yani. Kwa in short, kwa washikaji ambao wanapenda historia ni kwamba sasa Queen pamoja na Andromach walishuhudia kuinuka pamoja na kudondoka kwa ufalme sasa wa zamani kabisa wa Misri, na vile vile pia walishuhudia kuinuka na kuanguka kwa ufalme mwingine unaitwa Babylon, na vile vile pia walifanikiwa kushuhudia na kuanguka sasa kwa ufalme mmoja hivi unaitwa Persia. Umeona mpaka hapo? Na miaka mingi sana ilipita, na kipindi ambacho sasa umeona ufalme wa Persia nao pia ulikuwa ukidondoka na ufalme mwingine wa Kigiriki ulikuwa ukipanda juu, na ufalme wa Kigiriki kipindi hicho ulikuwa ukiongozwa sasa na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Alexander the Great, na ni kipindi ambacho sasa yani dola ya Persia ilikuwa kitawala dola moja hivi, umeona, inaitwa Judea. Na kwa washikaji sasa ambao wanafuatilia vizuri historia kibiblia bla bla bla, umeona, tunafahamu vizuri kabisa ufalme wa Judea ambao ulikuwa ni mdogo kinoma, yani ni ufalme mmoja ambao ulikuwa ukitawaliwa sasa na watu ambao walikuwa wakiamini dini moja ya Kiyahudi. Umeona mpaka hapo. Na cha kuongezea ni kwamba sasa Uyahudi kama Uyahudi ilikuwa ni dini ila sio kabila. Yani ni dini fulani ambayo ilianzishwa na kabila moja hivi linaloitwa Waebrania ambao ilitoka sasa katika ufalme mmoja hivi unaitwa Babylon ambao kwa sasa inafahamika kama nchi ya Iraki. Na hapa ndo anakutana sasa na imoto mwingine kabisa katika ulimwengu wetu wa movie za Old Guard alikuwa akiitwa Lycon. Umeona mpaka hapo? Na Lycon kama Lycon sasa alikuwa akiishi maeneo ya Judea, ila vile vile pia Lycon alikuwa na jina la Kigiriki. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inaonyesha kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa watu wa Judea vile vile pia dola ya Kiyahudi, kumbuka hii, umeona kuna watu ambao walikuwa wakiongea lugha ya Kigiriki. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wanapenda historia au ambao kusoma Biblia, umeona kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo sasa ambaye alizaliwa miaka mingine baadaye kabisa, yani ilifahamika kitu kimoja kwamba alikuwa akizungumza lugha kuu mbili. Lugha ya kwanza kabisa alikuwa akiitwa Aramaiki, ambayo asili yake sasa ilikuwa ni kabila moja la Aramaiki kutoka nchini Syria, na vile vile pia alikuwa akizungumza lugha ya pili inayoitwa Kigiriki. Kwa hiyo hii inaonyesha kitu kimoja kwamba eneo lote hili la Palestina ya sasa, yani tangu enzi za Kanaani kabla ya uvamizi wa watu kutoka Misri, na pia kabla ya uvamizi wa Waebrania kutoka Kingdom of Babylon ambao ni Iraq ya sasa, na vile vile pia kabla ya uvamizi sasa wa Waajemi hawa kutoka Kingdom of Persia ambao kwa sasa ni Irani, eneo zima hili liko ni eneo fulani la watu ambao walikuwa ni mchanganyiko. Umeona mpaka hapo? Na miaka mingi sana ilipita, yani Andromach Queen pamoja na Lycon walipambana kama Old Guard. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa katika hivi vita, yani Lycon anapigwa na vidonda vyake vinashindwa kupona. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Lycon anafariki dunia. Kwa in short sasa yani Lycon alikuwa ni moto wa kwanza kufariki dunia. Kwa hapa sasa Queen, umeona, pamoja na Andromach wakaamini kitu kimoja kwamba okay, ingawa sisi ni moto, ila kuna siku moja sasa nguvu yetu ya moto haitokuwepo tena na tunaweza kufariki dunia. Na miaka mingi sana ikapita pande za Judea hizi, umeona, katika mji mmoja unaitwa Bethlehem wakazaliwa jamaa mmoja hivi anaitwa Yeshua kwa lugha ya Kiarameiki, na kwa lugha ya Kiebrania alikuwa akiitwa Yehoshua, na kwa lugha ya Kiingereza alikuwa akiitwa Jesus, na kwa lugha sasa ya Kiswahili alikuwa akiitwa Yesu. Na huu ndio ulikuwa mwanzo sasa wa dini moja maarufu kabisa inaitwa dini ya Kikristo. Na dini ya Kikristo ikasambaa duniani kote, umeona mpaka hapo, na ikafika moja kwa moja pande za Ulaya, umeona mpaka hapo. Na baada ya kufika pande za Ulaya sasa wazungu kama wazungu sasa wakaichukua hii dini na kuifanya dini ya kwao, umeona mpaka hapo. Na miaka mingi baadaye sasa mnamo mwaka kama 1019 hivi, umeona wazungu sasa chini ya kanisa la Katoliki wakachomoka kutoka pande za Ulaya na kuingia moja kwa moja sasa katika mji mmoja unaitwa Jerusalem na kuanzisha vita vya msalaba. Na kuhusu vita vya msalaba sitaki niingie deep sana, ila jua kitu kimoja kwamba wakati Ukristo ukisambaa kuingia Ulaya, vile vile pia Uyahudi pia ulikuwa ushasambaa, umeona, kutoka pande za Palestina na kuingia moja kwa moja sasa pande za Ulaya. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa yani kuna wazungu, umeona, ambao walichukua Uyahudi na kuwa dini yao, na vile vile pia kuna wazungu ambao walichukua Ukristo na kuwa dini zao. Umeona mpaka hapo? Na kushafahamu hichi kitu, tunajua kitu kimoja kwamba issue ambayo inatokea sasa hivi Palestina ni issue fulani hivi ya kikoloni. Yani in short, umeona, wale Wayahudi sasa ambao wanatoka Ulaya, umeona, kuingia moja kwa moja pande za Palestina ni Wayahudi ambao sasa hawana asili yoyote yani ndani ya Palestina. Na huu mwaka sasa 1099 katika vita vya kwanza kabisa vya msalaba, yani umeona, kati ya Waislamu pamoja na Wakristo wakiugombania au mji wa Jerusalem, sasa ndo tunakutana na imoto wengine wawili. Umeona mpaka hapo? Imoto wa kwanza kabisa alikuwa akiitwa sasa Yusuf Ibrahim Muhammad al-Kaisani, ambaye huyu jamaa sasa bila shaka kuna uwezekano mkubwa kabisa alikuwa ametoka, umeona, katika Caliphate ya Washia hii. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu jamaa alikuwa ametoka sasa katika mji mmoja hivi au sehemu moja hivi inaitwa Magharibi, ambayo kiuhalisia sasa ilikuwa ni sehemu moja hivi ambayo ipo kaskazini mwa Afrika. Na imoto wa pili ambao tunamuona hapa alikuwa na mkezi mmoja alikuwa anaitwa Nicolo, muona, kutoka eneo moja pande za Italia inayoitwa Genoa, na jamaa alikuwa upande sasa wa Wakristo wa Kikatoliki. Umeona mpaka hapo? Na hii vita sasa ilikuwa ni kubwa kinoma kiasi kwamba sasa huyu jamaa aitwa Niki pamoja na Yusufu walikuwa wakiuana wenyewe kwa wenyewe na kufufuka. Umeona, ikafikia hatua sasa wakaamua kuwa marafiki. Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa mwandishi wa hii movie ya Old Guard ni mchizi mmoja hivi Marekani mzungu mweupe, umeona, ambaye anaamini katika Uyahudi anayeitwa Craig Luka. Umeona mpaka hapo. Na jamaa sasa kwa sababu yeye anaamini katika Wayahudi na naamini sasa kaamua kuiandika hii movie kwa jinsi ilivyo, yani ili kuondoa zile tension au migongano kati ya Waislamu, Wakristo pamoja na Wayahudi. Umeona mpaka hapo. Na mimi binafsi naamini kitu kimoja kwamba yani wewe kama wewe, yani kama unaamini dini yako au dini yako kusababisha wewe ugombane na jirani yako kwa sababu jirani yako ni mtu wa dini tofauti, basi ujue kuna tatizo sehemu fulani. Na vile vile pia cha kuongezea ni kwamba sasa ni kwa wale washikaji ambao wanafuatilia vizuri mambo ya geopolitics, yani ukisikia tu bwana kuna vita vya kidini, wewe usifuatilie dini, wewe angalia sasa pesa inaelekea sehemu gani, kwa sababu siku zote sasa wajanja kama wajanja ndio ambao wanapiga pesa katika hivi vita hivi ambavyo sisi kama sisi binadamu wa kawaida vinatangazwa kama vita vya kidini. Na kwa muda sasa wa takriban miaka 500 sasa hawa immortal wetu wanne, yani Andromache, Queen, Yusuf pamoja na Nico walisafiri kwa pamoja na walipigana kwa pamoja. Na kadri miaka inavyozidi kwenda sasa Ukristo ukaanza kuingia deep zaidi sasa katika jumuiya mwana za wazungu barani Ulaya, na Ukristo sasa ukawa ni party sasa ya maisha halisi ya watu wa Ulaya. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa yani Wakristo kama Wakristo wakaanza kuwa wanawake fulani ambao wakiamini sasa wanawake walikuwa ni wachawi. Na kwa washikaji sasa wanataka kufahamu vizuri sasa kwa jinsi gani sasa Wakristo kama Wakristo walikuwa wakiua sasa watu fulani ambao wakiamini walikuwa ni wachawi, inabidi ucheki TV show moja ya kibabe inayoitwa Salem. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati nzuri sasa Queen pamoja na Andromache walifanikiwa kuingia pande za Ulaya hizi muona na kuokoa wanawake wengi sana, ila kwa bahati mbaya sasa Queen pamoja na Andromache walifanikiwa kukamatwa. Umeona mpaka hapo. Na Wakristo sasa wakati wanawanyonga, umeona Andromache pamoja na Queen, kwa bahati mbaya au bahati nzuri walikuwa wanashindwa kufa. Kumbuka walikuwa ni immortal hawa. Kutokana na hilo sasa wakaamini kitu kimoja kwamba Andromache pamoja na Queen wanakuwa na nguvu kubwa sana wakiwa pamoja. Kutokana na hilo sasa wakaamua kuwatenganisha, na kwa bahati mbaya zaidi sasa wakamchukua Queen huyu na kumwingiza moja kwa moja sasa katika jela hii, umeona, chini ya bahari. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Queen aliishi ndani ya maji, umeona, katika hii jela kwa takribani zaidi ya miaka 500. Kwa hiyo kitu kimoja kwamba kila ndani ya dakika 4 au dakika 5 Queen alikuwa anakufa na kufufuka. Kwa hiyo in short yalikuwa ni mateso fulani hivi ambayo hayana huruma. Na kwa upande mwingine sasa ni kuna mtu mmoja ambaye alifanikiwa kumuokoa Andromache. Umeona mpaka hapo. Na huyu mtu kwa sasa siwezi kumtaja kwa sababu tulipata hii siri baada ya kuangalia movie ya pili ya Old Guard. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ile jua kuna mtu ambaye alimuokoa Andromache katika haya mateso, na hatujui ni mtu gani kwa sasa, ila hii siri sasa nitaeleza vizuri tukiingia katika movie ya pili ya Old Guard. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa Andromache, Yusuf pamoja na Nick walishindwa kabisa yani kujua ni sehemu gani ambayo Queen alikuwa ametupiwa ndani ya bahari. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia mnamo mwaka 1812 ndo nakutana sasa na jamaa mmoja hivi kutoka Ufaransa, na ujamaa sasa alikuwa akiitwa Sebastian Lerive Keibuka. Umeona mpaka hapo. Na ujamaa sasa alikuwa ni mhalifu kutoka Ufaransa, na kutokana na hilo sasa jeshi la Ufaransa likamwambia kitu kimoja, either uingie jela au sasa tukuchukue, umeona, tukuingiza moja kwa moja katika jeshi la Ufaransa uende kupambana pande fulani hivi za Urusi. Umeona mpaka hapo. Na katika hii vita tunafahamu kitu kimoja kwamba Ufaransa kama Ufaransa chini ya Napoleon walishindwa kabisa yani, umeona, kupambana na jeshi la Urusi. Na kutaka kujua vizuri zaidi yani kujua kwa nini kabisa yani, umeona, jeshi la Ufaransa lilishindwa kabisa yani kupambana na jeshi la Urusi, umeona, lazima ucheki movie yetu ya kibabe inaitwa Sarafina, ambapo Mrs. Masumbuka sasa alitoa lecture yani kuhusu kwa nini sasa jeshi la Napoleon la Kifaransa lilishindwa kabisa yani kupambana ndani ya Urusi.
So, what do we learn from this? Napoleon's army, the best equipped, the best trained army, the most powerful army on the continent. Everybody says they cannot be beaten. So what happens? They're gone. Why? Were they beaten in battle? No. They were defeated by the people.
Na mchizi wetu Sebastian kwa bahati mbaya au bahati nzuri aliamua kukimbia kambi, ila kwa bahati mbaya sasa jeshi la Ufaransa lilimkamata na kuamua kumnyonga. Na ndo hapa jamaa aligundua kitu kimoja, kama yeye alikuwa ni moto. Umeona mpaka hapo, yani hawezi kufa yani. Umeona mpaka hapo. Na kutokana na hilo sasa mchizi kama mchizi alijiunga na ile kundi la Old Guard. Kwa hadi sasa katika kundi letu kuna watu wanne yani kuna Andromache, kuna Yusuf, kuna Nick na kuna mchizi wetu mpya huyu anaitwa Sebastian aka Buka.
Na huyu jamaa sasa Sebastian akaibuka katika watu wote ndani ya Old Guard, yeye ndio alikuwa ni very very smart yani. Kwa in short, yeye kama yeye sana alikuwa ni mtu mmoja wa kupata information, wajue sehemu gani ya kwenda kula, sehemu gani ya kufanya issue fulani, umeona mpaka hapo. Na jamaa kama jamaa, kitu ambacho kilimfanya awe mbabe, alikuwa na uwezo wa kuadapt na teknolojia mpya, umeona mpaka hapo. Na kutokana na hilo sasa kundi la Old Guard likaanza kufanya kazi sasa kama mercenary aka askari wa kukodi, ila vile vile pia misheni zao hizi ilikuwa ni kusaidia binadamu. Ila kwa upande mwingine sasa mchizi wetu huyu Buka, yani ingawa kweli alikuwa ni immortal, alikuwa hapendi kabisa maisha ya kuwa immortal. Umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa ni kwamba sasa ni miaka mingi iliyopita alikuwa na familia pamoja na watoto, na kwa bahati mbaya zaidi sasa alishuhudia mke wake pamoja na watoto wake wote watatu yani wakifariki dunia, na hichi kitu kilisababisha mgogoro kati yake yeye sasa na mtoto wake wa mwisho kufariki dunia. Kwa in short sasa mchizi kama mchizi maisha yake yote alikuwa akitafuta njia ya kuwa moto, yani kubadilika kutoka immortal na kuwa moto. Ni moto ni mtu mmoja ambaye anaweza kufanikiwa kufa, na immortal ni mtu ambaye sasa hawezi kufa. Na pia katika movie yetu ndo tunakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa James Copley. Na James Copley sasa huyu jamaa alikuwa ni CIA wa zamani. Umeona mpaka hapa. Na vile vile tugundua kitu kimoja kwamba James Copley mke wake alifariki kwa ugonjwa mmoja unaitwa ALS. Umeona mpaka na ugonjwa tuliona vizuri kabisa, umeona kwa mwanafizikia mmoja hivi maarufu sana kutoka Uingereza alikuwa akiitwa Stephen Hawking. Na vile vile pia Copley alikuwa akifanya kazi na majeshi mbalimbali ya kukodi, na moja wapo ya jeshi alikuwa anafanya nalo kazi sasa ilikuwa ni jeshi la Old Guard. Umeona mpaka hapo. Ila jamaa alikuwa ni very smart yani katika maisha yake yote sasa aligundua picha fulani fulani hivi za watu fulani katika matukio mbalimbali duniani ambao walikuwa sura zao hazibadiliki. Umeona mpaka hapo. Kwa jamaa conclusion yake ilikuwa ni kwamba sasa kundi la Old Guard hili, umeona, bila shaka ni kundi ambalo sasa watu wake, umeona, walikuwa kitokea, umeona, katika matukio mbalimbali duniani kote, na watu walikuwa ni immortals aka watu ambao hawafi. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia gundua kitu kimoja kwamba Old Guard hao watu ambao walikuwa wakiwasaidia na kuwaokoa, umeona, hao watu walikuwa wanakuwa sasa na kuwa watu fulani muhimu kinoma katika uso wa dunia. Yani ni watu waliingia katika sehemu mbalimbali, waligundua teknolojia mbalimbali, na vile vile pia waligundua madawa mbalimbali. Umeona mpaka hapo. Kwa jamaa sasa akafikiria kitu kimoja kwamba okay, maybe huu ndio muda mwafaka wa kuwatumia wa Old Guard, umeona, kupata vitu fulani ambavyo vitawasaidia watu mbalimbali ndani ya uso wa dunia. Na kutokana na hilo sasa akamfuata huyu jamaa anaitwa Buka na kumconvince kwamba huu ndio muda mwafaka kwa kutumia Old Guard sasa kwa ajili ya kusaidia dunia. Kumbuka sasa Buka kama Buka, mpango wake mkubwa kabisa yeye kama yeye sasa ni kuondoa, umeona, kipingamizi cha yeye kuwa immortal. Kwa in short alikuwa na mpango wa kufa. Umeona mpaka hapa. In short alikuwa hapendi kabisa yeye kama yeye kuwa immortal. Na kama ni kitu kimoja kwamba kwa msaada wa jamaa wetu James Copley, basi bila shaka sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwa kutumia miili yao maybe atafanikiwa kuondoa issue kuwa immortal. Na kutokana na hilo sasa Cooper pamoja na James Copley wakatengeneza mission fulani hivi kwenda pande fulani za kusini mwa Sudani, umeona, kwa ajili ya kuokoa wanawake fulani. Ile kiuhalisia ulikuwa ni mtego yani, umeona mpaka hapo. Old Guard wakaingia pande za Sudani Kusini, na kwa bahati mbaya sasa yani wakapigwa risasi na kuuawa. Na ni kipindi ambacho sasa video ilikuwa ikirekodi kwa mpango mkubwa kabisa, yani ilikuwa ni kwamba sasa yani James Copley apate video ambayo itaonyesha Old Guard wakifa na kufufuka, na akaamini kitu kimoja kwamba akichukua hii video hii na kuipeleka kwa mainvestor, basi bila shaka atawapata watu, umeona, ambao watawatumia Old Guard katika majaribio ya kisayansi. Na mambo yote yakitokea pande za Sudan ni kipindi ambacho sasa vile vile pande za Afghanistan hapa tunakutana na mwanajeshi mmoja hivi jeshi la Marekani anaitwa Nile Freeman. Na kwa bahati mbaya katika mpambano sana Nile Freeman anauawa baada ya kukatwa katika shingo yake, ila kwa bahati nzuri anafanikiwa kufufuka, na bila shaka sasa Nile Freeman ndiye immortal anayefuata muona katika ile kundi la Old Guard. Na situation ya kwa immortal ilibadilisha kabisa maisha ya mwanamke wetu ngangari huyu anaitwa Nile Freeman. Na vile vile pia rafiki zake wakaanza kama kumtenga fulani hivi, na kwa bahati mbaya zaidi akaanza kuota ndoto za mwanamke fulani hivi ambaye yuko ndani ya maji, ambaye anakufa na kufufuka. Umeona mpaka hapa. Na bila shaka mwanamke kwa mwingine alikuwa ni Queen. Umeona mpaka hapa. Na kwa upande mwingine pia memba wengine wa Old Guard nao pia wakaanza kuota ndoto yani kuhusu Nile Freeman. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kabisa, yani umeona moja ya mythology katika Old Guard ni kwamba memba Old Guard wana tabia fulani hivi za kuotana yani kabla hawajakutana. Umeona mpaka hapo.
Na kutokana na hilo sasa Old Guard wakaamua kujigawanya, yani Yusufu, Nick pamoja na Buka waende moja kwa moja kwa ajili ya kumsaka huyu jamaa anaitwa James Copley. Umeona, vile vile pia kwa upande mwingine Andrew Machekei Andy achomoke kutoka hizi pande za Sudani Kusini kwenda moja kwa moja pande za Afghanistan sasa kwa nia ya kukutana na huyu mtu wetu mpya huyu anaitwa Nile Freeman. Na huu mkutano sasa kati ya Nile pamoja na Andy haukuwa smooth, yani ni sote tunaona mpambano hapa na pale, umeona, kati ya Andy pamoja na Nile. Ila kwa bahati nzuri sasa ni Andy alifanikiwa kumconvince Nile kama yeye Nile alikuwa ni moto na kuchomoka sasa kutoka hizi pande za Afghanistan kuna moja kwa moja sasa pande za London nchini Uingereza. Na kama kitu kimoja kwamba London ni sehemu ambayo alikuwepo mchizi wetu wa CIA anaitwa James Copley. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya wanaingia kule sasa, yani umeona James Copley pamoja na wenzake wanafanikiwa kumkamata Yusufu pamoja na Nick, na kwa bahati mbaya zaidi sasa mchizi wetu Buka huyu alikuwa amejeruhiwa. Ila kama unavyofahamu kwamba Buka alikuwa ni moto, kwa hiyo alifanikiwa kusurvive. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine tuna mpambano mkubwa sana, yani umeona kati ya Andy na Alice pamoja na jeshi la James Copley, na kwa bahati mbaya zaidi tunaona hapa sasa ni Andy anajeruhiwa. Ila kwa bahati mbaya zaidi sasa ni kwamba yani umeona Andy alishindwa kabisa yani kuponyeka. Umeona mpaka hapo. Na hii ilikuwa ni bonge moja la kitu yani, kwa sababu majibu sasa ya kwa nini Andy kama Andy alibadilika kutoka immortal na kuwa moto, haya majibu tuliyapata katika movie ya pili ya Old Guard. Umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa yani umeona ya Andy kubadilika kutoka immortal na kuwa moto ilisababishwa na ule mpambano ambao tuliuona kati ya Nile pamoja na Andy. Na hichi kitu nitaeleza vizuri kabisa tukifika katika movie ya pili ya Old Guard hapo kesho au kesho kutwa. Na kwa bahati nzuri sasa Buka pamoja na Andy wanafanikiwa kukutana na Copley. Umeona mpaka hapo. Na kama unavyofahamu kitu kimoja kwamba Copley pamoja na Buka walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja, na kwa bahati mbaya zaidi tunaona sasa bosi wa Copley anaamua kuwakamata Buka pamoja na Andy na kuongeza moja kwa moja sasa katika ofisi zake. Na hapa sasa Copley anagundua kitu kimoja kwamba okay, bosi wake huyu anaitwa Merrick, mpango wake mkubwa kabisa wa kuinvest katika hii program ya kukamata Old Guard ilikuwa ni issue fulani ambayo ilikuwa ni binafsi, yani short alikuwa na mpango wa kutumia Old Guard wa kutengeneza madawa fulani kwa ajili ya yeye mwenyewe kama yeye kujinufaisha, na vile vile yeye kama yeye sasa kuwa immortal. Wakati mpango mkubwa kabisa wa Copley umeona ilikuwa ni kutumia Old Guard kutengeneza vitu fulani ambavyo vitawanufaisha binadamu mbalimbali, na vile vile pia mpango wa Buka sasa ulikuwa ni kuwatumia Old Guard wenzake pamoja na yeye ili kutengeneza cure, umeona, au dawa ambayo itamsaidia yeye sasa kubadilika kutoka immortal na kuwa moto ili baadaye aweze kufa na kuishi maisha ya kawaida. Ile kwa bahati nzuri kabisa tunaona baadaye kabisa hapa Copley pamoja na Nile wanafanikiwa kuingia katika maeneo ya Amerika na kuwaokoa Old Guard wote wanne hao. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati nzuri zaidi kabisa tunamuona Nile anafanikiwa kumuua Merrick. Umeona mpaka hapo. Na hadi hapa tushakutana na Old Guard wote watano ambao tumewaona katika movie yetu ya kwanza hii ya Old Guard. Umeona mpaka hapo. Ila tunaona hapa Andy pamoja na wenzake wanaamua za kumpa adhabu mchizi wao huyu, umeona, anaitwa Buka, sababu kama Buka yani aliamua kuwa betray. Umeona mpaka hapo. Na kutokana na hilo wanamwambia kitu kimoja kwamba yeye Buka ataishi maisha ya upweke kwa takribani miaka 100, na baada ya miaka 100 sasa watakutana tena na kuwa marafiki. Umeona mpaka hapo. Na pia tunaona hapa Copley anafanikiwa kuingia katika ile kundi la Old Guard, na Andy anamwambia kitu kimoja kwamba kuanzia sasa yani Copley atafanya kazi chini ya kundi la Old Guard, na vile vile pia atakuwa ni mtu fulani ambaye atawasaidia kuwapa madili mbalimbali ambaye atasaidia binadamu mbalimbali katika uso wa dunia. Na vile vile pia issue moja muhimu kabisa yani ya Copley ilikuwa ni kwamba sasa ya kuficha picha zote zile umeona ambazo Old Guard walikuwa kutokea kuanzia miaka na miaka. Na kwa upande mwingine tunaona Buka sasa hapa anaanza rasmi maisha yake ya upweke pande za nyumbani kwao huko nchini Ufaransa, na hii kitu ina take place takribani miezi 6 baadaye. Na hapa sasa umeona Buka anakutana na mwanamke mmoja hivi, na bila shaka mwanamke alikuwa ni mwanamke yule anaitwa Queen, ambaye kwa bahati mbaya kama tulivyoona sasa alikuwa ndani ya maji kwa takribani miaka 500. Na swali kubwa la kujiuliza, nani ambaye kafanikiwa kumuokoa Queen kutoka ndani ya bahari? Na majibu ya maswali tukutane katika movie ya pili inayofuata ya Old Guard hapo kesho au kesho kutwa. Na kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, na sababu kubwa kabisa ya kuanzia mbali ndani ya timeline ni kwamba sasa utamu wa hizi movie za Old Guard sio action, yani utamu ni story pamoja na mythology. Na hadi sasa yani baada ya kuangalia movie ya pili yani hatujapata majibu nini hasa chanzo cha hii nguvu. Umeona mpaka hapo? Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.